Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Salim, wewe umeniambia jina ni nani?
Mimi naitanga Waduriano.
Du?
Waduriano.
Waduliano. Asante sana Waduliano. Kwanza mimi nilikuwa nataka explanation kidogo, alafu ndio tujue kama unamtambua Muhammad ama nini. Hii kitu umevaa kwa shingo, unaweza explain kwa dakika 2 ni nini haswa watu waelewe? Manake naona inakaa tasbihi, sio tasbihi, kuna vitu iko hapa, ni nini haswa?
Hii ni bearing. Hii ni compass ya hii dunia.
Hii ni compass Ya dunia. So wewe ndio unabeba compass ya dunia, na kwa sababu ni mbili, kuna moja iko kubwa na nyingine ni ndogo, manake ni mbili. Hii kubwa ina maana gani na hii ingine ndogo ni nini?
Macho si haya, kuna macho ya kipofu ambapo inakuanga roho. Sasa unaweza ona ni kama hii, unaona ni kama mfupa, lakini
Hii mbili naona kama mfupa ya mnyama umevaa hapa.
ni ile mfupa ni kavu, hiyo ingine ni mahali tulianzia.
Oh, kuna mfupa mkavu ambaye ni mfupa imekauka na hii ingine ni mahali tulianzia.
Na ni sura za mtu,
Ni sura za mtu umevaa,
ishara ya dunia
ndio umevaa kwa shingo.
yenye si mtu ametengeneza.
Ehe. Ulitoa wapi? Yani zimetokea wapi?
Vitu zote zinatokanga huku kwa hii mchanga.
Oh, zimetoka kwa mchanga.
Hewa, hata mtu ya kwanza aliundwa na hii mchanga.
Umetuambia ni
Kuna ile hata ukiunda kitu kuna kale ka matope kenye kwa uba.
Kubaki. Sasa hii inasaidia nini katika dini yako?
Hiyo ndio ishara.
Yaani na
Si dini, idhini.
idhini. Oso we hauna dini.
Dini ni idhini.
O, dini ni idhini. Sasa Wakristo huwa wanavaa hizi vitu ama ni itikadi yenu nyinyi?
Hii ni ya ukoo.
Oh, ni kitu ya ukoo. So ni kama kinga kutoka kwa ukoo.
Sisi ni Waegypti, Waisraeli,
Oh, we ni Mwegyptians, Mwisraeli.
na sisi tunatambua sisi ni wa ukoo wa Ali. Alishibela wa Ethiopia.
Oh, umetokana na nani? Ule kiongozi alikuwa wa Ethiopia.
Alikuwa ni king.
Oh, alikuwa kiongozi. Si ni king, king ni kiongozi.
Na tukisoma kitabu bado nasikia kuna ile nguvu yake yenye aliachiwa na Elijah.
Ehe. Elijah, asante.
Kitu kwa kitabu.
Asante. Nyinyi mnamkubali Muhammad? Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnamkubali?
Mungu ni mmoja.
Sijauliza mambo ya Mungu. Mungu nitakuja. Mungu tunajua ni mmoja, tunaambiwa kul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja. Ya tuna shida. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad mtume wa watu wote. Nyinyi kama watu mliotoka upande ya Misri, upande ya Ethiopia na nini, mnamkubali huyu Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu?
Sisi tunaabudu Mungu wa mamiungu.
Mnaabudu Mungu
Jehova Jire Yawe.
Jehova Jire Yahwe ndio mnaabudu.
Hiyo
Asante. Huyu Jehova Jire Yahwe alikuwa na manabii?
Huyo ndiye Elijah na ni zile piramidi za Egypt.
Hizo ndio mnaamini.
Hizo kuanga
Usaiona Qur'ani?
sijaiona.
Hebu muonyeshe Qur'ani 48:29 Qur'ani. Hebu sikia Qur'ani nayo inatuambiaje. Mimi sikuwa nadhani kuna watu wa Elijah sijui wanaitwa nani? Yahwe, mnamuita Yahwe, Jehova Jire Yahwe.
Jehova Jire Yawe.
We, kweli tembea Kenya utaona mengi. 48:29 Qur'ani. Sikia Qur'ani nayo inasema.
Walitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nayo Qur'ani inatueleza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatuabudu Muhammad, lakini huyu Muhammad ndio mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ametumwa mpaka kwa hao wanaosema Jehova Jire. Wanafaa kusema la ilaha illa Allah, yaani hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Kabla hii dunia iundwe, mbele ya kila kitu, yeye alikuanga.
Naam. Ya Mungu alikuwa. Hiyo nayo haina mjadala. Kabla ya kitu chochote aumbe, Mungu alikuwa.
Alikuanga.
Wakati ameumba hii dunia akamuumba mwanadamu akiitwa Adam. Ndio sisi tunaitwa watoto wa Adam kwa sababu tumetoka katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salam. Sisi ni watoto wa Adam. Tumezaliwa na mama yetu na baba yetu, lakini ukirudi nyuma, babu na mababu na mababu na mababu ya babu zetu, utapata ni Nabii Adam, kwa sababu hiyo ndio lineage tumetoka.
Na huyo ndio anaitango King Nebukadnezar ama
Nebukadnezar ni mwingine na Adam ni mwingine.
King Almaztekela.
Mnamuita Masekela.
Almaztekeli, eh.
Oh, na nyinyi mkiabudu Mungu huwa mna nyinyi mkiabudu Mungu, ngoja kidogo, dakika moja nataka nikuelewe.
Huyo ni Ezekiel.
Maanake wewe naona unaweza kuwa Muislamu na ukawa mtu mzuri katika Uislamu. Ni hii mambo wamekukoroga nayo kidogo tu. Wewe mnapoabudu huwa mnaangalia pande gani, au mnaabudu popote mnataka, na mnaabudu mkiwa mmekaa chini ama mmekaa namna gani? Ibada yenu mnaifanya namna gani?
Mungu mwenye uhai hakuna mahali hayupo.
Mungu yuko kila mahali, lakini mnapomwabudu, ndio nauliza, mnapofanya ibada, kwa mfano sisi Waislamu tukifanya ibada huwa tunaangalia Maka na tunaabudu tukiwa tunarukuu namna hivi, kisha tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini.
Hayupo.
Unanipata vizuri? Hiyo inaitwa the humbleness, yani kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Total submit the will of your creator, unajinyenyekeza kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona tuna humble ourselves, tunapeleka uso chini, tunaangalia upande wa Maka kulingana na vyenye tumeelezwa ndani ya Qur'an. Sasa nyie mkiabudu huwa mnaabudu mmeketi chini kama Wakristo vyenye wanakuwa na viti, au nyinyi pia mna design yenu ya kufanya ibada? Ndio nilikuwa nataka tu nijue katika hayo ambao labda yanaweza kutusaidia.
Kuabudu ni kimoyo, juu Mungu anajua nafsi ndani kwa ndani, bora tu uwe unajua ishara.
Oh, so nyinyi mnaabudu kwa moyo. Oh, mnasemanga inshallah.
Kuna ishara kuu
Oh, kuna ishara, kuna ishara.
tangu jadi, tangu mababu wa mababu na mababu, kabla dini zianze.
Dini ilikuwako kabla mababu wakuja, kwa sababu sisi tunaelezwa Nabii Adam alayhi salam alipewa dini ya Uislamu. Adam mwenyewe huyo unayemtaja alikuwa ni kiongozi wa Ethiopia, alikuwa ni Muislamu, alikuja akasilimu wakati maswahaba wametumwa mpaka huko, wakaja wakamlingania. Baada vizuri eh? Hawa ni watu walikuwa ahlul kitab, na ndio alikuja akasomewa katika Suratul Maryam, akasema haya maneno mnayozungumza, imani yenu na sisi inaenda kukaribiana kabisa, kwa sababu aliona haki mahali ilipo. Bara vizuri. Na mtume alimtabiri akasema, nendeni katika hiyo nchi, naona kuna kiongozi ambao ana huruma. Na nipata vizuri eh? So wewe ni Muislamu uliyepotea.
Mimi sijapotea.
Ni Muislamu uliyepotea njia, kwa sababu wewe kama itakuwa unaamini hao ambao unawataja, wewe itakuwa ni Muislamu uliyepotea njia, sio kutaka kwako.
Ishara mimi ni wa kumuonyesha njia, labda nimuonyeshe njia
Sasa unafaa urudi katika njia. Njia yenyewe ndio hii 626 Qur'an.
juu
Ngoja nikuonyeshe njia 626 Qur'an. Unajua tatizo, wewe unaenda unashikisha kidogo, ile kushikisha ndio inaku nini, lakini ukiacha hiyo, wewe ni kijana mzuri sana. Hebu sikia 626 Qur'an.
ukiongea,
Watasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey,
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
na hii dini ya Uislamu, unasikia Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona.
na hiyo inaitangwa ISO of I am,
Unapata vizuri? ISO of I am ni kusema mimi ndimi ambaye niko.
na hiyo ni ishara kuu.
Ishara kuu.
Na huyo ni yeye alikuwanga mtume juu ni mtu wa omen,
Ay, mtu wa omen, unajua omen ni katika vitu kama ni mavitu unaona ambao haiko ama anatabiri, maanake analeta oh, nabii.
ni kuspell ama ama kutabiri. Huyo yeye alikuwanga nabii,
Nabii
yeye ni mtume wa mtume, mtume wa watume. Huyo ndiye yeye alikuwanga ishara.
alikuanga ishara. Hiyo nayo ni kali. Hey, brother, salamu alaikum. Salimie. Salim. Tulia tu, sio na mimi wananiita Salim.
Hii elimu ni pana hii.
Mimi naitwa Moses.
Moses, asante sana. Moses, mimi Muislamu.
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki, maana yake wewe ni Mkristo. Katoliki ni dhehebu katika madhehebu ya Ukristo, si ndio?
Mimi ni wa Kristo.
Mkristo, asante sana. Je, sisi ni Waislamu? Ungekuwa na swali ambayo inakusumbuanga kuhusu Waislamu. Waislamu kwanza tunasema Mungu ni mmoja na tunasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona eh? Na labda hujaisikia Qur'an. Ungependa usikize Qur'ani, kitu moja Mungu anatuambia ndani ya Qur'an 21:99 Qur'an 19:99 Qur'an Suratu Nahari. Hebu sikiza Qur'ani kidogo, manake Qur'ani ndio huda linasi.
Kwa ajili ya watu wote. Unaona kaka yetu kidogo anasema ameingia katika dini ambayo kidogo haijafahamika vizuri. Hebu sikia inasemaje?
16:99 Al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika yeye shetani,
91, 91, nianzie 91.
natimizeni ahadi.
Natimizeni ahadi.
Natimizeni ahadi mnazozitoa kwa jina la Mwenyezi Mungu mnapoahidi, wala msivunje hizo ahadi baada ya kuzithibitisha, ahadi mmekwisha mfanya Mwenyezi Mungu kuwa shahidi wenu.
Asante. Asante. Asante.
Hakika Mwenyezi Mungu anajua yote mnayofanya.
Nianzie 90, nianzie 90 ndio asikie vizuri.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu
Kwanza katika Uislamu Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Unajua uadilifu? Uadilifu ni uwe uko sawa, unafanya mambo yakiwa sawa. Malizia.
na kufanya hisani
Na kufanya insani. Kufanya insani ni kuwafanyia wema watu. Unanipata vizuri eh? Malizia.
na kuwapa jamaa na wengineo, na anakataza uchafu na uovu
Kwanza Mungu anakataza uchafu na anakataza uovu. Uchafu ni pale unapofanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, na maovu ni pale unapovunja sheria zake Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri eh? Malizia.
na dhuluma.
Na dhuluma. Unajua dhuluma eh? Dhuluma ni pale napo maybe nimekudhurumu, labda tumefanya kazi nikakudhurumu pesa yako, nikadhurumu mali yako. Yani dhuluma ni kumfanyia makosa mwenzako, kumdhurumu kile ambacho ni chake. Unanipata vizuri? Kwa sababu labda nina nguvu, kwa sababu labda niko na connection. Unajua kuna watu wana connection, wanasema atakufanyia chochote, anakwambia wewe utafanya nini? Wewe unajua nani? Unaona, Mungu amekataza hayo. Pata vizuri eh? Malizia baba.
Na kuna sihini ili mpate kufahamu.
Na Mungu anatupa nasaha ili tupate kufahamu. Hii ndio Qur'an. Yaani Qur'ani ni kitabu ambacho kinaongoza katika njia iliyonyooka, kisha kinampa mwanadamu maisha namna anafaa kuishi duniani na kesho akhera. Je, unaweza kuwa na swali ya kuwauliza hawa Waislamu?
Sina swali kwa sahi kaka.
Una swali kwa sasa, na unaweza taka kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni free. Ni kukubali Mungu ni mmoja na unakubali huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake Mungu hana watoto. Pata vizuri eh? Maanake katika Uislamu, wewe katika Ukristo mnaamini Yesu nani?
Yesu ni mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu. Maanake binadamu, si ndio?
Eh,
Asante sana. Na umeniambia wewe unashiriki Katoliki, si ndio?
mimi nashiriki Katoliki.
Kila wakati wewe unaenda Katoliki.
Kila Sunday naenda.
Asante sana. Na kule Katoliki siku hizi wameondoa zile sanamu ama bado ziko?
Ziko sanamu ziko
Sanamu ziko 21 Kutoka. Hebu sikia Biblia nayo inasemaje kuhusiana na sanamu. Biblia yenyewe ndio uone kama utafuata Biblia ama utafuata Katoliki. Manake Biblia inasema vingine, Katoliki vingine. Hebu sikia inasemaje.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ehe. Ehe. Yaani Mungu amekutoa katika nchi ya Misri. Ehe.
katika nyumba ya utumwa.
Tena ilikuwa ni nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine isipokuwa Mungu peke yake. Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Allah, Mungu anakataza usifanye sanamu ya kucho.
kuchonga.
Na wewe huko Katoliki mmechonga nini?
Iko sanamu imechongwa
Kumbe mnafanya kinyume na nani?
na Biblia.
Asanti. Na mtu akifanya kinyume na Mungu, Mungu mwisho atamweka wapi?
Kaburini.
Kila kaburini kila mtu ataingia. Kaburini kila mtu anaingia, mzuri mbaya, wote tunaingia kaburini. Lakini ukifanya vitendo viovu na ukatae kutubia kwa Mungu, Mungu siku ya mwisho atakuweka motoni. Umenielewa vizuri eh? So Mungu amekataza sanamu. Tena Mungu anasemaje 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza? Anasema ukiona sanamu uende mbio. Unajua leo nayo baridi imezidi leo hapa Kenya ndio hivyo. 10:14, hebu sikiza. Inasema kitu gani? 10:14.
10:14 mwalimu wangu. Inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Allah, kumbe Biblia pia inasema ukiona sehemu kunafanyiwa ibada kisha kuna sanamu unafaa ukimbie. So wewe unafaa ukimbie kutoka wapi?
Katoliki.
Sio mimi nasema. Na kule huwa mnakunywa divai.
Divai
Au divai mnakunywa. Divai ni nini? Ni juice ama ni damu?
tunasema ni damu.
Munasema ni damu. Sikiza, Mungu alikataa divai 10:8 Walawi. Sasa wewe unafanya kinyume na Mungu. Mungu amekataa divai, nyinyi mnakunywa kanisani. Na divai ni pombe. Tena ile pombe ambayo ni konk kabisa.
Sasa kama utakunywa pombe kanisani, baa watu watakunywa nini? Unaona ni makosa eh? 18 Walawi. Mungu anakataza.
Inasema mwalimu wangu.
Asante.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Mungu akanena na Haruni na kumwambia Haruni,
usinywe divai wala kileo chochote,
yaani wewe usikunywe divai wala usikunywe kileo chochote.
wewe wala mwanao pamoja nawe.
Kumbe Mungu amekataza watu wasikunywe divai, lakini nyinyi Wakatoliki mkasema wewe Mungu utakataza, lakini nyinyi mtaku.
Divai. Tutakunywa.
So nyinyi mnaenda kinyume na Mungu, na mtu akienda kinyume na Mungu atapelekwa moto.
Na Mungu. Motoni.
Sasa ni wewe uchague, nataka kwenda motoni ama unataka kwenda nini? Alafu pale kuna mtu anawaongoza pale, ule kiongozi mnamuita nani?
Padri.
Padri, sante ama askofu, si ndio hivyo?
Ama askofu.
Ana bibi?
Ana.
Hajaoa mpaka sasa hivi hajaoa,
Padri haoi, Catholic haoi.
Hawangi. 3:1 Timotheo, tuone kama naye anapinga vitabu. Sasa wewe ni mwanaume, utakataaje kuoa wakati Mungu amekupa nguvu, amekupa uwezo? Sikiza uone kama yeye anafuata ile amri ambayo Mungu anasema. 3:1 Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo wa kwanza, mwalimu wangu.
Muonyeshe vizuri aone na macho yake. Hebu angalia kama anafaa kuoa.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Asante.
Basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
Asante. Awe ni mume na mke ngapi?
Mmoja.
Lakini yeye amekaa bila kuoa.
Bila kuoa.
Kwa nini haoi? 4:1 hapo hapo Timotheo, mbona haoi?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Sikiza, kuna watu wakati wa mwisho watajitenga na imani. Mbona tunaangalia mbona haoi?
wakisikiliza roho zidanganyazo
Kwanza wanasikiza roho ambazo zinadanganya
na mafundisho ya mashetani,
Na kuna mafundisho ya mashetani. Sikiza, mafundisho ya mashetani ni gani?
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Allah, kumbe ukisikia mtu amezuiwa asioe, hiyo ni mafundisho ya shetani.
Shetani.
Kwa sababu Mungu aliumba Adam na akaumba nani?
Adam na Eva.
Hawa. Unaona? Wakaoa.
Wakaoa.
Na ndio hata wewe ukienda, kwa sababu kuna vitu inaitwa shahawa, unafaa unaoa, kwa sababu usipooa hizo vitu vitaenda wapi na ziko kwa mwili? So ukiona mtu anayezuia watu wasioe ni mafundisho ya shetani.
Nimesikia kaka, wacha nifikirie. Nilikuwa nangojea ile ndugu yako.
Asante sana, asante sana. Sisi ni Waislamu tunafundishana. John, ungekuwa labda na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali na mimi nina swali ya kukuuliza.
Yes.
Wewe umesema ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante. Yesu ni nani katika Ukristo?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu. Maana yake si mtoto wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Ndio nasema ni mtume wa Mungu, maana yake si mtoto wa Mungu
Sio Mungu.
na si Mungu.
Wako pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu aje? Hebu tufafanulie. Maanake sisi labda tunaweza kuwa innocent hatujui. Hebu tufafanulie, wako aje pamoja na Mungu?
Mi naamini Yesu kama ni mtume wa Mungu alikuja kukomboa nchi.
Sisi tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya dunia nzima. Hajui wa Kenya wala hatambui wa Kenya wala wa Tanzania wala Waganda. Yeye ametumwa kwa ajili ya kabila 12 wana wa Israeli. Hahitaji mtu mwingine pale. 10:3 kitabu cha Mathayo. Hata wanafunzi wake aliwakataza wasiendee watu wengine. 10:3 Mathayo. Hebu angalia wewe mwenyewe.
Ukifuata Yesu utapotea.
10:3 Mathayo. Pole pole tu tunataka kujifunza neno.
Hata ukifuata Yesu unapotea.
Unapotea.
Unapotea kwa sababu si mtume katumwa kwako.
Kulingana venye nimemwamini, mi naamini nikifuata Yesu niko kwa njia yenye inafaa.
Na ni Muislamu.
Na ni Muislamu Yesu.
Yesu.
Ni Muislamu. Takuonyesha leo.
Yesu ni Muislamu.
Ni Muislamu kabisa, tena alikuwa ni shekhe tena msikitini. Tena na kilemba yake na kanzu yake alikuwa akielekea msikitini na anaswalisha msikitini. Yesu ule ule mmoja. Sikiza habari kwanza 10:3.
Thenashara Yesu aliwatuma
Hao 12 Yesu aliwatuma
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
akawaambia, katika njia ya mataifa msiende,
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Afadhali
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Allah, kumbe Yesu alipotumwa aliambia hata wanafunzi wake wasiende kuita watu wengine, afadhali wawaite watoto waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hiyo ni kweli.
Na wewe sio Mwisraeli.
Mimi sio Waisraeli.
Sasa wewe kwa Yesu unaingilia kwa mlango gani wakati wewe sio Mwisraeli?
Yesu wakati alikuja duniani alikuja kuokoa wenye waliopotea waende kwa njia yenye inafaa.
Hapana, 13:23. Wewe huwezi kumzidi Mungu. Mungu anajua alimtuma Yesu kwa nini. Hii ni Biblia yako, Matendo ya Mitume 13:23. Wewe Yesu hakutambui na unaweza stuka siku ya mwisho ukienda kusema Yesu, tulisema kwa jina yako, Yesu anakuambia mimi sikujui, hata sijui unatokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu haukuzingatia, mimi sikutumwa kwa ajili yako. 13, sikia Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya nini?
Unamfuata Muislamu mwenzetu wakati wewe ni Mkristo, eh? Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Hey. Allah, Mungu ameletea nani mwokozi?
Israeli.
Na wewe naona Mkenya. Malizia tusikie ni nani huyu mwokozi?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Hey. Allah, kumbe Mungu alikuwa ameahidi na ahadi ya Mungu haivunjiki milele.
Ukiwa na Yesu uko pamoja na Mungu.
Hapana.
Yesu mwenyewe alisema hakuna mwenye ataingia kwa baba yake bila kupitia kwake.
Ukiwa Mwisraeli sio Mkenya. Ukiwa Mkenya unapotea tu.
Kwa Mungu hakuna Mkenya ama Muisraeli ama kila binadamu waliye na kosa na iko wenye hawana dhambi.
Iko kwa sababu Mungu hapa ametaja Waisraeli, hajataja watu wote.
Kwa Yesu haingiliani mambo ya Israeli ama Mkenya ama Mtanzania. Kwa Yesu
Tuulize Yesu, tumuulize. Acha tuulize Yesu 23 19:27 kitabu cha Mathayo. Tuulize Yesu kama yeye anabagua Mkenya, Mwisraeli nani, tumsikize tu. 19:27 kitabu cha Mathayo. Tuulize Yesu katika ufalme wake anabagua watu.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro aliuliza Yesu akamwambia,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
anamwambia sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Tutapata nini wewe Yesu?
Yesu akamwambia, amin nawaambia kwamba ninyi mlinifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Allah, kumbe Yesu anasema hata katika ufalme wake anahukumu kabila 12 za Waisraeli. Hii amestuka, hajaiona hii. Ni kitabu cha Mathayo 19:27 na unaweza anza 23.
Mathayo
Unajua tatizo kubwa kakaangu, wewe ni innocent. Mchungaji hawezi kukueleza haya, yeye kazi yake anakuimbisha sana. Ndio sababu leo unaona Biblia kama mpya. Hii ni kitabu cha Mathayo 19:27. Yesu anaambia wale wanafunzi wake, mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli, kwa sababu mimi Yesu sikutumwa isipokuwa kwa hawa Waisraeli. Na Yesu wakati ako hai aliwakataa watu ambao si Waisraeli kwake, walikuja akawakataa.
hapana.
15:21, wacha uone, si ndio hii?
Nimesikia.
Sinataka nikuonyeshe, ndio usome yangu. Mimi najua wewe ni innocent. 15:21, muonyeshe Yesu akikataa.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu ameenda katika Tiro na Sidoni, ni mpaka yao.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Zingatia, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, ambao si Mwisraeli, Mkananayo amekuja kwa Yesu. Sikiza Yesu aliyemwambia.
akampatia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Hey. Anaambia Yesu, nisaidie, mwana wa Daudi nisaidie. Sikiza majibu ya Yesu.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Kumbe ule mwanamke alikuwa na shida, alikuwa binti yake ameshikwa na pepo na anasikia Yesu anasaidia watu. Alipoenda kwa Yesu, sikiza namna
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alimuignore, hakumjibu kitu. Anamwambia nisaidie, Yesu anamuignore. Sikiza majibu ya wanafunzi.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache ende zake,
Hey. Wanafunzi wakasema huyu mwache aende zake, kwa sababu wanafunzi wamerecognize huyu si Mwisraeli mwenzetu. Wanasema mwache aende zake. Yesu sasa sikiza majibu yake.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kumbuka mwanamke apigi kelele, anaomba msaada. Sikiza habari.
Akajibu akasema,
Sasa Yesu akajibu mwenyewe mzima mzima akasema, sikutumwa hey,
sikutumwa, sikutumwa Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbuka mwanamke anamuomba msamaha. Yesu anarudia the same same statement. Mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Teremka chini tusikie kilicho.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Ule mwanamke aligundua yeye si Mwisraeli, akaja akamsujudia Yesu akisema, akamwambia Yesu, nisaidie tu.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema,
Yesu akajibu mara ya pili kumwambia yule mwanamke, kwa sababu anaona anamsumbua.
Si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akamwambia sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Chakula ni neno la Mungu, watoto ni wana wa Israeli, umbwa ni sisi ambao si Waisraeli. Na Yesu ndiye anatamka kwa kinywa chake. Sikiza tumalizie, kama mwanamke alikubali kama yeye ni umbwa.
Akasema, ndiyo Bwana,
Mwanamke akasema ni ukweli Bwana.
lakini hata mbwa
Akakubali yeye ni umbwa. Ule mwanamke ndiye asaidike kwa Yesu. Akasema hata umbwa hufanyaje?
hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Akamwambia Yesu hata umbwa wanakula ile chakula inaanguka katika meza ya bwana zao. Malizia.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Hey, hey,
Akapona binti yake tangu saa ile.
Kumbe mwanamke wakati amekubali yeye ni umbwa na akakubali umbwa huwa anakula ile vitu inaanguka chini, kwa sababu Yesu amemwambia si vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Chakula neno la Mungu, watoto wana wa Israeli, umbwa watu wa mataifa. Wacha nikuonyeshe implemento, nitolee hapo. Yesu mwenyewe anawaita sisi, na ndio nakwambia katumwa kwa wana wa Israeli. Ehe, unaomba nini?
Kitu yenye ningeomba kwa saa hii sina mengi la kusema, lakini ningewapata saa ile niko na Biblia yangu na niko na kitabu ya kuandika hizi zenyu yenye mnanisomea, ingekuwa mzuri.
Kesho utakuja na Biblia yako. Naam. Kesho utakuja na hiyo kitabu yako.
Kuja kesho niko free.
Asante. Muhammad unamjua?
Muhammad namusikia, namusikia.
Unamsikia? Umjui?
Ah,
21:107 Qur'an, tumalizane naye tusikie kwa kaka. 21:107 Qur'an. Muhammad sasa. Sikiza habari zake.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Naam. Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
So Muhammad ndio ametumwa kwa Wakisii, kwa Wajaluo, kwa Waluya, kwa kila binadamu. Hajasema ametumwa kwa Waarabu, lakini Yesu kasema nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Umbwa ni watu wa mataifa ambao ni sisi. So yeye ameweka mipaka, hajatumwa kwetu, katumwa kwa wana wa Israeli. Sasa wewe umeniambia kesho utakuja
Mimi nitakuja, lakini kulingana na mimi venye mimi nasema Muhammad namusikia, sikatai, hata yeye ni mtume wa Mungu kwa watu wote.
kwa watu wote,
Hata Yesu mwenyewe alitumwa kwa watu wote.
Kwa Waisraeli. Kuna andiko yoyote Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote?
Sawa, kwa saa hii mumenipata off guard, lakini kesho nitakuja.
Utaleta. Asante sana, hakuna tatizo. Karibu brother, tulia tu hapo, usiende, angalau upate pate mawili, tulia tu. Mimi wananiita Salim.
Mimi ni waziri kutoka Bungoma.
Waziri, asante. Kutoka Bungoma, waziri mwenyewe, waziri wa afya ama waziri wa kilimo ama namna gani?
Waziri wa kulinda.
Waziri wa kulinda, yani waziri wa ulinzi.
Ulinzi.
Asante sana, weka swali hapo.
Swali yangu nimeona mnajadili ati Yesu alikuja kuhukumu makabila 12.
Naam. Hapana, hatujajadili kitu kama hiyo. Tumesema Yesu wakati ametumwa na Mungu, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli kabila 12. Mkikuyu hayuko, Mluya hayuko, Mjaluo hayuko.
Emmanuel inamaanisha nini?
Emanueli wanasema kulingana nao 1:18 kitabu cha Mathayo. Emanueli inamaanisha nini? Mbona tusiandikie mate wakati ni wino huko?
Wino upo. Inasema tuanzie 23 mwalimu wangu.
Namba 23.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba, na yeye huyu bikira atazaa mwana.
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
Nini maana ya Emanueli?
yaani Mungu pamoja nasi.
Basi wanasema Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi.
So unaona sasa mwenzangu, Yesu ni Mungu pamoja na dunia, watu wote. Alikuja kwa sababu ya Waislamu, Wakristo wote. Lakini ukiangalia Muhammad hata anamtambua Yesu kama Isa.
Asante sana. So wewe unaniambia Yesu ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
O, si Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ako ndani yake. Sasa Yesu ni Mungu.
Oh, so Yesu ni Mungu.
Yes, yeah.
So hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu.
Yes. Kwa imani yangu, kama ya Kikatoliki mimi naamini Yesu ni Mungu.
Kwa imani yako Yesu ndio Mungu.
Yes, yes.
Asante sana. 20:17 Yohana. Tusaidie nayo hiyo, kama Yesu ndio Mungu. Alafu huyu Mungu nashangaa, wakati Mariamu alikuwa ananyonyesha, alikuwa ananyonyesha Mungu? Na
Yesu wakati malaika Gabriel alimkujia Bikira Maria, alimwambia kwamba salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa kuliko wanawake wote.
sina tatizo.
Sasa
Nauliza, Mariamu wakati ananyonyesha,
alipata huo ujauzito sio wa binadamu.
sina tatizo. Nauliza tu, wakati Mariamu ananyonyesha, maana yake alikuwa akinyonyesha Mungu.
Alikuwa ananyonyesha Mungu kwa sababu hiyo mimba haikuwa ya binadamu.
So Mungu ananyonya.
Mungu alijifanya mtu akanyonya kama mtu.
So Mungu alipretend, kujifanya ni kupretend.
Hapana, alijigeuza awe kama sisi.
Kujifanya ni Kiswahili. Oh, so Mungu alijigeuza akawa kama sisi, akakaa kwa tumbo, si ndio?
Kama angekuja kama Mungu, sisi tungetoroka kama angekuja kama Mungu.
Asante. Akakaa kwa tumbo ya Mariamu.
Yes.
Wakati ako tumbo ya Mariamu, Mariamu alikuwa akiomba Mungu ambaye yuko tumbo yake, si ndio? Badala aseme Mungu wangu ile ombi yenu mnasema baba yetu ulio mbinguni, alikuwa anasema baba yetu ulio tumboni mwangu, kwa sababu tayari yuko kwa tumbo yake.
Hiyo sasa umeleta
Ndio nauliza, si kwa sababu Mariamu ako uhai, amebeba mimba na ndani ya hiyo mimba yake ni Mungu yuko ndani.
Alipokuwa na mimba kuna Mungu Baba.
Ala, kumbe huyu sio ule Mungu.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Oh, so Mungu ni watatu.
Watatu.
Oh.
Sasa alipokuwa na mwana, Mungu Baba alikuwa male, alikuwa anaomba Mungu Baba.
Oh.
Tunaamini.
So alikuwa na Mungu. So Yesu hafai kuombwa.
Yesu alikuwa amejifanya mtu. Unanipata mchungaji?
Ndio nataka nikujue vizuri.
Sio
Ndio kujifanya.
Sio kujifanya.
Yesu amejifanya mtu, sawa? Akaingia kwa tumbo la Mariamu. Sawa? So Mariamu hakuomba huyu Yesu. Mariamu aliomba Mungu Baba kulingana na venye umeniambia.
Yes.
So anayefaa kuombwa sio Yesu, ni Mungu Baba.
Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni watu wamoja, lakini ni utatu.
So ni kitu moja.
Trinity, kitu kimoja ni Trinity.
So wakati Mungu Mwana yuko kwa tumbo, hata Mungu Baba yuko kwa tumbo, kwa sababu ni kitu moja.
Mungu Baba hayuko ndani ya tumbo. Mungu Baba alimtuma mtoto aje akuwe binadamu ndiye aokoe wale.
Ndio nauliza, kwani Yesu ni nani haswa? Ye ni Mungu au ni nani?
Kwa utatu utakatifu yeye ndiye Mungu. Alijifaa Mungu Baba vile alimtuma, alimfanya akuwe mwana, asaliwe kama mtu ndiye watu wamuelewe. Kama angekuja direct, watu wengine wangetoroka, wangesema
Asante. 20:17 tumalize, alafu niangalie kama kuna utatu ndani ya vitabu. Najua tunataka tujifunze tujue.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anasema usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Malizia.
Baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Kumbe Yesu ako na ndugu za
Na ndugu zake.
Asante. Hawa ndugu za Yesu watakuwa nani hawa?
Hawa ni ndugu wa uraia wa dunia, yani kibinadamu, sio umungu ule wa juu. Wale wa ndugu wa ubinadamu.
Oh, so Yesu
Alikuwa na wandugu wale wengine wa ubinadamu, sio wa umungu.
wa ubinadamu,
Kwa sababu alipotumwa na Mungu alijifanya kama binadamu ndiyo apate kueleweka.
Asante, malizia.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ala, kumbe anaenda kwa baba yake, ambao huyo baba ya Yesu ni baba ya kina nani?
Baba ya Yesu yenye anasema ni yule wa kiroho.
Asante. Na huyo baba wake ndio baba ya kina nani?
Baba wa kiroho wale, yule mwenye anaenda sio hiyo huyu baba mwingine wa dunia.
Wala sijauliza wa dunia. Yesu anasema ninaenda kwa baba yangu naye ni baba yenu.
Wakifanya mapenzi ya yule baba vile Yesu anataka, pia wao wataenda vile Yesu ameenda.
Sina tatizo. So mimi pamoja na Yesu tuko na baba ngapi?
Mmoja.
Asanti. Malizia.
Ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu wa nani?
Baba ya watu.
Rudia hapo mwisho.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu anasema anaenda kwa Mungu
wangu.
Asante. So Yesu yuko na nani?
Mungu niye baba yake na niye alikuwa katika ule utatu utakatifu.
Tunaondoka, ndio tunamalizia hapa chini. Ngoja usilete hiyo mwana kwanza, ya mwana atakuja. Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu, naye huyo Mungu wangu ndio Mungu wenu. So mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Mungu moja.
Asante, kwa sababu mimi na wewe na Yesu sisi sio nani?
Yesu alijifanya kama binadamu. Sasa usimchukue
hapo kwa kujifanya na kuja, wala hata sina shida. Unasema tusimchukue Yesu kama nani?
Yesu kama binadamu.
Kwa sababu Yesu hakuwa nani?
Hakuwa binadamu.
Asante, wacha tumuulize Yesu kama yeye ni binadamu. 2:5 Timotheo. Tusikie Paulo kama anasema Yesu binadamu. Mbona vitu vyepesi tena sana. 2:5 tuulize.
Inasema mwalimu wangu,
kama Yesu binadamu, kama Biblia itakuwa imekosea ni sawa. 2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, ambaye tumepata huyo Mungu mmoja ni Mungu wetu na ndio Mungu wa Yesu, ni mmoja peke yake.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Ala, kumbe Biblia inatambua Yesu ni mwanadamu.
Alijifanya kama mwanadamu.
Ngoja kwanza. Biblia
alikuja akajigeuza awe kama binadamu. Kama angekuja direct kama Mungu, hakuna angeweza simama hapa.
Asante, wala sina tatizo. So Biblia inatueleza Yesu ni binadamu.
Alijifanya.
Hiyo yako ya kujifanya utakuja. Biblia imetueleza, hebu rudia asikie vizuri. Manake sijaandika mimi.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Hii maneno ya Biblia ya kweli ya uongo?
Biblia inasema direct mwanadamu aliumbwa na Mungu.
Haijasema mwanadamu aliumbwa na Mungu. Rudia umalize.
Kristo Yesu
Tulia, tulia.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Tulia.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwanza Mungu ni mmoja, hakuna mtu ako na hiyo matatizo. Malizia.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Kuna mpatanishi mediator kati ya Mungu na wanadamu ambaye ni mmoja.
Mwanadamu.
Biblia inatuambia huyu mediator ni mwanadamu.
Mwanadamu. Mwanadamu Kristo Yesu.
So Biblia inatuambia Yesu ni mwanadamu.
Ni mwanadamu mpatanishi.
Asante. So kabisa kabisa ni mpatanishi, lakini yeye cheo chake ni mwanadamu. Unajua sio mimi nimeandika. Sasa sio mimi, sema ukubaliani na Biblia. Asanti. Wewe usikubaliane na mimi. Mimi hata sijaomba ukubaliane na mimi. Wewe tangazia hawa watu hukubaliani na Biblia. Maana yake wewe unasema Biblia ilikosea. Kwa sababu mimi sijaandika. Mimi nimekuja juzi. Biblia ndio imesema Yesu mwanadamu. Wewe unasema hukubaliani na Biblia, sio mimi. Sawa, eh? Alafu tuulize Yesu 8:40. Ngoja nakupa nafasi
kidogo kidogo, sekunde kama 5.
Hata dakika moja.
Malaika Gabriel alipotumwa kwa Bikira Maria, utatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakusema atatungwa mimba na binadamu.
Asante, nakuja hapo. Amesema utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu, ni kweli?
Yes.
Asante. Wewe ili upate watoto unapata kwa uwezo wako ama ni uwezo wa Mungu? Anayepeana watoto ni wewe ama Mungu ndiye anayepeana watoto?
Mungu ndiye anapeana watoto.
Asanti. So Mungu akapatia Mariamu Asanti.
mtoto.
Na Mungu akapatia babako na mamako Kwa sababu wote tumetoka kwa nani?
mtoto. Lakini Yesu naye alikuwa tofauti kuliko binadamu wote. Ndio wakasema Bikira Maria ndiye amebarikiwa sana, yeye apate mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wa binadamu.
Sina tatizo.
Tueleze hapo.
Tumeelewa hivi. Wewe anayepeana watoto ni nani?
Mungu.
Asanti. So hata wewe ulipeanwa na nani?
Mungu.
Na Yesu alipeanwa na nani?
Mungu.
42:49 Qur'an. Sasa hakuna tofauti, zote tumetoka kwa Mungu, ila katika design tuliyotoka na kwa Mungu ndio tofauti. Adam alitoka kwa Mungu, lakini hakuzaliwa kama Adam. Hana kitofu, kwa sababu kitofu inakuwa ni pale mama anapokatwa hiyo kitofu. Sasa Adam yeye ameumbwa kutoka kwa udongo, lakini ni kiumbe cha Mungu. 42:49 baba.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu.
Teremka.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo,
Mungu anaumba apendavyo. So alipoumba Yesu, akaumba mimi, akakuumba wewe, akaumba malaika.
anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
Anampa mtakaye watoto wa kike na watoto wa kiume. Wewe huwezi sema ati wewe ndio uliandika barua uzaliwe kwenu, hata huko unajua. Ama uliandika barua uzaliwe kwenu?
Hapana.
Na ama uliandika barua uzaliwe ukiwa kijana?
Hapana.
Ni nani alifanya hivyo?
Mungu.
Alafu na nani alifanya Mariamu apate mtoto?
Mungu.
Alafu ndio hiyo, maliza.
Au wachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa mtakaye. Hakika yeye ni mjuzi na muweza.
Hakika yeye ni mjuzi na muweza, anafanya anavyotaka. Pili, kuna jambo nilikuwa nataka nikutoe kabla tuingie kwa swali ya kaka yetu. Kusema Mungu ni utatu imeandikwa katika kitabu gani katika Biblia? Manake nimefanya mjadala na Wakristo wengi wanasema hiyo utatu ni mambo ya Babylon, ni upagani. Je, Biblia kuna mahali inasema Mungu ni watatu? Kwa sababu Yesu alipoulizwa Mungu ni wangapi alijibu aje? 18:18.
Aenda Mwanzo
Nakupa nafasi, hakuna shida. Yesu alisema Mungu ni wangapi?
18:18.
Ama 12:28.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nipate nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Enda 12:28 Marko. Ndio tumalizie, nimpe atuende Mwanzo 1:26 anayotaka.
Inasema mwalimu wangu, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
12:28. Yesu alikuwa anaitwa mwalimu, tena mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Wewe umeenda Yohana. Nataka Marko 12:28.
Nilikuwa nimeanzia juu.
12:28. 28.
Na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Kumbe Yesu alipoulizwa Mungu ni wangapi, alijibu ni ngapi?
ni mmoja.
Asanti. Wewe ulitoa wapi Mungu ni watatu?
Ukisoma Biblia Mwanzo Genesis,
Ngapi ngapi?
hapo sitambui sana, lakini inasema
Inasemaje? Tutakuambia.
kama mtanirifaa kidogo, inasema hapo mwanzo palikuwa na neno na neno ilikuwa Mungu.
Hakuna shida, inasemaje? Hiyo sio katika Mwanzo 1:1, hiyo ni katika Yohana 1:1, na hakuna mahali imesema utatu. Yohana 1:1 hakuna mahali imesema utatu, kwa sababu Yesu amesema Mungu mmoja. Wewe unasema Mungu ni watatu. Nilikuwa nataka utusaidie na hawa Wakristo wajue ni wapi Biblia inasema Mungu ni watatu. Unajua ni kufundishana. Wewe umesema 1:1 ati hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Haiko katika Mwanzo, hiyo iko katika Yohana 1:1. Msomee tuone.
Na inasoma kama ifuatavyo: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. 3.
Kuna mahali inasema Mungu ni watatu? Ndio nataka nijue hii mambo ni ya neno. Kwa mfano 14:9 kitabu cha Zakaria. Muonyeshe. Kwa mfano kama hii. Zakaria 14:9. Unajua nasikianga watu wanasema kuna miungu watatu. Nimetafuta kwa Biblia hakuna, kwa Qur'ani hakuna. Mnatoanga wapi? Hebu sikia kama hii Zakaria 10.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Bwana atakuwa ni mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja,
Ala, siku hiyo Mungu atakuwa ni mmoja.
na jina lake mmoja.
Na jina la Mungu litakuwa ni moja. Huu ni Zakaria anasema. Na Yesu ametuambia Mungu ni moja. Isaya 44:24.
Tusikie hawa wanasemaje. Sasa wewe ulitoa wapi miungu watatu? Kama hii si mambo ya Babylon, mambo ya upagani. Utatueleza. Hebu sikia hii ya Isaya.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana
hey, anasema mimi ni Bwana
nifanyaye vitu vyote, nizitadaye mbingu peke yangu.
hey, hey. Ala, Mungu anasema yeye anakuwa pekee.
Hata akiwa peke yake, my friend. Yesu ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Na alipokufa msalabani alisema ataleta msaidizi, na huyo msaidizi atatoka kwa Mungu, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Ngoja, sina shida na hiyo. Wewe ulituambia nyinyi mnaamini Mungu watatu.
Ndio nataka
Sasa ulisema Mungu watatu. Biblia inasema Mungu anasema yeye yuko peke yake. Yesu alipoulizwa alisema Mungu ni mmoja. Musa alipoulizwa alisemaje? 6:4 Kumbukumbu ya Taurati. Sasa wewe ulitoa wapi Mungu ni watatu? Ndio tulikuwa tunataka ina simple. Hawa Wakristo wanasoma ili nao waende wasome kwa kitabu gani nasema Mungu ni watatu. Sikiza, Musa alisema Mungu ni wangapi?
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu.
6:4 Kumbukumbu.
Inasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu. Ala, Musa alisema Mungu ni mmoja. Yesu amesema Mungu ni mmoja. Zakaria amesema Mungu ni mmoja. Isaya amesema Mungu ni mmoja. Muhammad naye anasemaje? Muhammad pia ametuambia Mungu ni mmoja.
Kuna verse inasema hata Mungu akaupenda ulimwengu sana na akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie na apate ukombozi.
3:16, 3:16, 3:16, 3:16 Yohana, alafu tumalizie na swali ya kaka yetu, muda imekimbia. 3:16. Mimi nilikuwa natafuta
Hata Mungu akaupenda ulimwengu sana na akamtoa mwana wake wa pekee kila
wala sina shida. 3:16.
Inasema
amwaminie na apate uzima wa milele.
Aya, tulia. Kwa asante, usiwe na hasira.
Sio Yesu Kristo, sio Muhammad. Si hazina hasira ni
3:16.
kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
Mrudie vizuri asikie.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hey.
Mwana wake ni nani? Tuambie mchungaji.
Sijajua.
Yesu Kristo.
Ulitoa wapi ni Yesu?
Yesu ndiye alikuja akafa msalabani.
Ulijua wapi ni Yesu anayetajwa? Ulijua wapi ni Yesu?
Ukienda kwa kitabu ya Isaya sijui inasema nitatuma.
Inasema ni Yesu. Utatuletea kesho. Karibu brother, utumalizie. Karibu ni wewe utumalizie. Maanake kaka ametuambia kuna Mungu tu. Ni imani ambayo imefanyiwa innovation, haiko katika vitabu. Manabii wote wametangaza Mungu ni mmoja, na tukishikilia hapo Mungu ni mmoja, watu wote wataabudu ule Mungu mmoja. Wananiita Sali Patrick, asante sana.
Naitwa Patrick.
Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Uliza swali, hatukuwekei mipaka, lakini usiulize ya siasa. Hiyo hatujakubaliwa na barua ambayo tunapewa na serikali.
Na usituulize fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani.
Manake hatujui hiyo miti ilikuwa ni gani ilitengeneza fimbo. Uliza swali maadamu ni ya dini.
Sasa tukiwa hapa tunajifunza, kila mtu anajifunza, na hapa hakuna pingamizi lolote. So mimi nataka kuuliza hivi. Huyu Yesu ambao wanasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake Yesu Kristo.
Haijataja Yesu Kristo, usiongeze kaka. Biblia inasema mtu yoyote atakayeongeza au kupunguza, Mungu atamuongeza mapigo. 3:16 hakuna mahali imetaja Yesu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee
Asante. Wa pekee ili kila mtu amwaminie.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Injika swali.
Sasa huyu mwanawe ni nani?
Haya, asante. Umeuliza swali vizuri. Huyu mwanawe ni nani? Wacha tuulize Biblia 4:22 kitabu cha Kutoka. Maanake hatuwezi ongeza. 4:22 Kutoka. Pole pole tujue. Maanake sisi hatuwezi ongeza.
4:22 mwalimu wangu inasema, nawe mwambie Farao,
Kutoka. Nawe umwambie Farao. Huyu ni Musa anatumwa kwa Farao.
Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi, Bwana in capital letter ni Mungu asema hivi.
Israeli ni mwanangu mimi,
Israeli ukisikia ni Yakobo. Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli, Yakobo. Mungu asema hivi, Israeli ni nani?
mzaliwa wa kwanza wangu.
Allah, kumbe Mungu anasema firstborn yake ni nani?
Israeli.
Sasa mimi siwezi ongeza, ni vyenye imesema.
Amesema ni Israeli. Na Israeli nani? Ni Yakobo, kwa sababu Yakobo ndiye alishika mtu wakati walikuwa wanashindana mieleka, akamwambia sitakuachilia mpaka unibariki. Akaulizwa jina yako ni nani? Akasema naitwa Yakobo. Akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. So akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
Sawa. Sawa, nimeridhika hapo.
Umeridhika eh? Sasa mimi na swali moja kwako. Mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Na kinachokubakisha ubaki ukiwa Mkristo nini?
Najua uamuzi ni wa mtu mwenyewe.
Kabisa, lakini nataka utupe visababu pia. Je, Ukristo ulianza lini duniani? Na je, kuna nabii yoyote alikuwa ni Mkristo?
Siwezi sema ati nitakuwa Muislamu ama na Mungu, huyu Mungu ambaye tunaabudu ni mmoja.
Kabla sijafika kwa Mungu mmoja, Ukristo ulianza lini duniani? Hebu tupe background ya Ukristo. Ulianza lini duniani? Kuna nabii yoyote alikuwa Mkristo? Kwa mfano, Yesu alikuwa Mkristo, tusiende kwa manabii wengine. Je, maisha ya Yesu kuna wakati alikuwa yeye ni Mkristo?
Hawa kina Isaya walikuwa Wakristo.
Kuna ushahidi wote katika maandiko Isaya alikuwa Mkristo ama Yesu alikuwa Mkristo? Iko?
Siwezi sema ati alianza mwaka gani, lakini najua kwamba
Kuna mahali ushahidi. Kwa mfano katika Qur'ani tunaambiwa Ibrahimu alikuwa Muislamu na Mungu anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifa muslima, yani Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Tunapokuja kwa Musa, Mungu anatuambia kwa hakika Musa alikuwa ni Muislamu. Tunapokuja kwa Nabii Nuhu, hakika Nuhu alikuwa ni Muislamu. Sasa je, katika Biblia hata wacha mtu alikuwa Mkristo, kuna dini ya Ukristo katika vitabu? Ukristo ni dini? Je, katika vitabu imeandikwa Ukristo ni dini? Hujui. Na unaona ni makosa kwa sababu umri wako, ile miaka ambayo umekaa kanisani bila kufunzwa. Ni vizuri kusoma vitabu, sio kusomewa wakati wowote. Hapo ndio huwa mnapigwa chenga. Leo mnaambiwa mnaoshewa nyota. Wewe usaiona hiyo nyota yako inakaaje? Sasa utaoshewaje kitu ambacho hukioni? Hiyo ni utapeli kaka. Utanichukia lakini ni utapeli. Ati nyota yako imeharibiwa. Imeharibiwa na nani? Tena unaambiwa tuharibu madhabahu, lakini lete 5,000 ndio tuharibu madhabahu. Si achukue nyundo akaharibu hiyo madhabahu. Kwani wewe hujaiona hiyo madhabahu yenye imeharibiwa? Sasa hiyo ni imagination ndio mnani. Sisi Waislamu tunafunzwa kitu reality, tunaona na macho ndio hiki. Hapana vizuri eh? Lakini poleni sana. Tunakaribisha katika Uislamu 626 Qur'an. Kimalizia. Na wewe ufanye research zako ukuje kesho. Maanake sasa naona unachangamka, mwanzo ulikuwa uchangamki tena. Unaona? Umeanza kuelewa. Hapa hatuji kwa ugomvi, tunakuja kufunguana akili. Watu wengi wamekandamizwa na kudanganywa sana. Wewe unaenda ati mimi nakushika kichwa, kaka, mimi naona unarogwa na mamako. Mamako awe anakuroga wakati umekuwa mtu mzima, wakati ulikuwa mtoto mdogo unayemwendea haja kubwa na haja ndogo hajakuroga. Yaani wewe mamako anakupanguza haja kubwa na haja ndogo, hajakuroga wakati hiyo. Lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, umekuwa na pesa, mchungaji akikushika kwa kichwa anasema naona kuna mtu anakuroga, huyo ni mamako, na wewe unaamini mamako anakuroga. Wewe kichwa yako mbovu wewe. Kama mamako angekuroga angekufinya wakati uko mtoto ukufirie mbali. Anakuroga wakati umekuwa mtu mzima.
Au atoe mimba kabisa.
Hiyo yote ni kutaka kukukatanisha wewe na mamako ili akukule pesa zako. Unaona? Sasa hii ndio kitu mnadanganywa nazo. Poleni sana lakini mmepotezwa muda mwingi. Qur'ani 626 tukimalizia tunaenda kuswali magharibi.
Oh, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu.
Hey.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hey. Yaani Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Unaambiwa hata ukiwa Muislamu na mamako si Muislamu au babako si Muislamu, haufai hata kumwambia uf, hufai. Unamtii kwa chochote isipokuwa akikwambia usiabudu Mungu, mwambie hapana, hapa baba, hapa mimi naomba tu hapa, wacha niabudu Mungu wa kweli. Lakini mpe heshima mzazi wako, lakini sio kudanganywa ati wewe unarogangwa na babako ati ndio maisha yako iendi vizuri. Hiyo ni uongo. Au ndugu zako, yaani ndugu zako damu moja ati ndio anakuroga wewe kaka. Wacheni kudanganywa hizi vitu, manake naona nyingi mnadanganywa hivyo, mnaingilia pabaya.
Unaweka uadui
Unaweka uadui na family. Tena tunaambiwa katika Uislamu amelaaniwa mtu ambaye anakata undugu.
Yaani wewe umezaliwa na brother yako, alafu wewe unakata undugu, hutaki kuwaona ndugu zako wala hutaki kusikia mambo yao. Mungu kuna kisababu alisababisha uzaliwe katika hiyo family. Wewe ungeenda kuzaliwa Amerika ama uzaliwe Saudi Arabia, lakini Mungu akakujalia ukajaliwa hapa Kenya na ukazaliwa katika hiyo family, kuna sababu. Sasa wewe na wewe unakata hiyo kizazi, makosa kaka. Kuwa Muislamu unusurike hapa na kesho siku ya Kiyama. Kesho mapema inshallah, tafuta ushahidi yako, njoo nayo kesho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe na uletee Mungu watatu kesho. Enda fanya research, Mungu watatu ulete kesho. Salamu alaikum.